Salimu kwa jina kuu, jina la Mwenyezi Mungu, kuhusu swala la kisukari. Kwa wale ambao wamekuwa wakiteseka na sukari muda mrefu na pia mlikuwa mkiishi kutegemea dawa ambazo zenye madhara ndani ya mwili kwa muda mrefu, zinasaidia sana, lakini mwendelezo wa muda mrefu, mwisho siku unapata madhara makubwa zaidi kuliko faida. Tunaletea kitu ambacho kitakusaidia kukata matumizi ya dawa, kuweza kuishi kwa kutegemea chakula na reflexology. Hawa ni Wajapani wamekuja kutuokoa Watanzania. Kama sio kwamba tiba zetu hazifanyi kazi, zinasaidia vizuri, lakini matumizi ya muda mrefu huleta madhara ndani ya mwili. Kwa hiyo tuna hawatafurahi watu wanaouza dawa, lakini najua raia na wananchi watafurahi. Ni hayo.
Geuka tena. Geuka tena mama, geuka, geuka. Sawa, sema baba, sema baba. Shika vidole, shika vidole. Shika, inama, shika vidole. Inama, nyanyuka juu. Nyanyuka juu. Ah, ulikuwa unaumwa nini na nini kabla ya kupita kwenye mkeka hapa? Ulikuwa unaumwa nini na nini, mwambie, na umepona nini na nini, unajisikiaje?
Kichwa na huko nyumbani.
Kichwa
Au sikii babu tena.
na kichwa je? Kimeachia. Ulikuwa umekunywa dawa kwanza?
Ah ah.
Na ulikuwa ukinywa dawa bado kichwa kinarudi. Sasa kichwa utakipata tena kwa sababu ya mkeka tiba. Umeona? Hichi ndio kitu ambacho kimehitaji kukamilika kwenye mfumo wangu. Yes, Dr.
Na hawa watu wa mkeka tiba, nimetumia matibabu ya mkeka huu mara moja tu, lakini matokeo nimeyaona. Namshukuru sana Mungu na naombea Mungu awabariki, wazidi kusaidia watu wengine na matatizo kama haya.
Asante mama, tutasaidia jamii.
Sawa sawa, nashukuru sana jamani. Huu ni mkeka tiba, huu ni mkeka tiba, ni miujiza ambayo Mwenyezi Mungu ametuletea, inasaidia sana jamii, na mimi namshukuru Mungu.
Tunasaidia jamii pia.
Yani leo hii nimeweza kuinama, nimeweza kupiga deki kwa matibabu tu ya muda mchache. Nashukuru sana jamani, Mungu awabariki sana na mzidi kutusaidia.
Asante sana. Asante, asante.
Asante sana, nashukuru sana mwanangu.
Asante pia. Asante.